Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, siku ya leo majira ya asubuhi sana tumeweza kukishuhudia kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kimeweza kuondoka nchini kuelekea South Africa ama Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kujiandaa kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barabarani Afrika hatua ya robo fainali dhidi ya Kaizer Chiefs. Na ifahamike mchezo huo utachezeka siku ya Jumamosi majira ya saa 12 jioni kwa saa za South Africa, na kwa saa za Tanzania ni saa 1 usiku, na utachezeka katika dimba la Johannesburg, South Africa, FNB Stadium tarehe 15 ya mwezi wa 5 2021, ukiwa ni mchezo wa kwanza wa kutafuta kinyang'anyiro cha kucheza hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ifahamike Simba Sports Club wanaenda kucheza na timu ya Kaizer Chiefs wakiwa wao waliweza kuibuka vinara wa kundi A mbele ya Al Ahly, mbele ya timu kama AS Vita na Al Merrikh kutokea nchini Sudani. Lakini kwa upande mwingine timu ya soka ya Kaizer Chiefs kwa upande wao walikuwa nafasi ya pili katika kundi C mbele ya timu ya soka ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba Sports Club tunaona wanaelekea katika mchezo huo wakiwa wana morali ya kutafuta kucheza hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa Simba wao washawahi kucheza hatua ya nusu fainali ya mabingwa barani Afrika mara moja, huku wakishiriki hatua ya makundi kwa mara tatu. Na tunaona kwa upande mwingine timu ya soka ya Kaizer Chiefs ndio mara ya kwanza wanashiriki mashindano haya katika hatua ya makundi, bila kusahau ndio kwa mara ya kwanza wanafuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Simba wao wanafuzu hatua ya tatu kwa mara ya tatu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wanaenda South Africa wakiwa wao ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara, wakiwa wamecheza michezo 25, wameweza kushinda michezo 19, wamesare michezo 4 na wameweza kusuluhu michezo miwili wakiwa na alama 61. Lakini kwa upande mwingine Kaizer Chiefs yeye katika msimamo wa ligi kuu nchini South Africa unaofahamika kwa jina la Premium League DStv, wao wanakamata nafasi ya 9 wakiwa wamecheza michezo 26, basi wameweza kushinda michezo 6 tu na wameweza kusare michezo 11 na kupoteza michezo 9. Wana alama 29 zinazofanya kukamata nafasi ya 9 mbele ya Mamelodi Sundowns wanaoongoza ligi hiyo. Turudi kwa kile ambacho kimetuleta mezani kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club ambacho kimeweza kusafiri kuelekea South Africa kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya robo fainali dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa upande mwingine mchezo huu utakuwa ni wavuta ni kuvute. Siku ya leo kikosi basi kimeweza kuondoka na wachezaji 24, huku mchezaji Bernard Morrison, mzee wa kukera, mchezaji ambaye kwa sasa amekuwa nyota ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ameweza kuachwa sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kimekwenda South Africa, bila kuwasahau wachezaji kama Miraji Asmani Shiva Madenge, bila kumsahau mchezaji kama mchezaji Said Hamisi Ndemla, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuachwa na kikosi cha Simba ambacho kimeweza kusafiri kuelekea South Africa. Fahamu kwamba makipa ambao wameweza kuondoka basi ni makipa watatu: Aishi Manula raia wa Tanzania, Beno Kakolanya raia wa Tanzania, Ali Salim raia wa Tanzania. Lakini kwa upande wa mabeki basi wameweza kuondoka na mabeki 9, tukianza na Shomari Salum Kapombe raia wa Tanzania, bila kusahau msaidizi wake David Kameta Duchu raia wa Tanzania. Wameweza kuondoka na mabeki wa pembeni Mohamed Hussein Tshabalala raia wa Tanzania na Gadiel Michael Mbaga raia wa Tanzania. Huku mabeki wa katikati basi wameweza kuondoka na Joash Onyango raia wa Kenya, Pascal Wawa raia wa Ivory Coast, Ibrahim Mwame raia wa Tanzania na Erasto Nyoni raia wa Tanzania, bila kumsahau Kennedy Juma raia wa Tanzania. Hao ndio mabeki 9 ambao wameweza kuondoka na kikosi cha Simba kuelekea kule South Africa. Lakini viungo Simba wameweza kuondoka na viungo 8. Hapa tukiongelea viungo wakabaji, viungo washambuliaji na viungo wachezeshaji. Tukienda kuanza na kiungo wa kwanza ambaye wameondoka naye ni kiungo mkabaji Jonas Mkude raia wa Tanzania, Tadeo Lwanga raia wa Uganda, Mzamiru Yassin raia wa Tanzania. Viungo wachezeshaji kuna Rally Bwalya raia wa Zambia, kuna Francis Kahata raia wa Kenya na kuna Clatous Chama raia wa Zambia. Huku viungo washambuliaji basi wameweza kuondoka na Luis Jose Miquissone raia wa Msumbiji na Hassan Dilunga raia wa Tanzania. Kwa hiyo hao ndio viungo 8 ambao wameweza kuondoka na kikosi cha Simba Sports Club. Washambuliaji ni wanne tu. Hapa tunaenda kumwongelea MK14 Meddie Kagere raia wa Rwanda, John Bocco raia wa Tanzania team captain, Ibrahim Ajibu raia wa Tanzania na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Hawa wachezaji wanne, washambuliaji wanne hawa ndio walioondoka na kikosi cha Simba Sports Club kuelekea South Africa kwa ajili ya kwenda kutafuta kinyang'anyiro kile cha kucheza hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mchezo wa Simba utachezeka majira ya saa 1 usiku kwa saa za South Africa, bila kusahau kwa upande mwingine kikosi hicho kwa saa za Kitanzania mchezo basi utachezeka majira ya saa 1 ni saa 12 jioni kwa saa za kule, lakini kwa Kitanzania ni saa 1 usiku. Kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kujiandaa vizuri na tumeweza kumshuhudia meneja wa kikosi cha Simba Sports Club Patrick Rweyemamu ameweza kuongelea kwamba swala la Bernard Morrison kuachwa katika kikosi, kwamba amesema mshambuliaji Bernard Morrison hajasafiri na timu hiyo kwenda Afrika Kusini kutokana na kutokamilisha baadhi ya mambo yake. Patrick ameongeza kuwa nyota huyo anatarajia kusafiri ili kuungana na timu hiyo Afrika Kusini pindi atakapokamilisha taratibu zote. Ndio hivyo kwamba Morrison yeye ameachwa, lakini atakapokamilisha mambo yake hapa nchini Tanzania basi ataweza kusafiri kwenda kuungana na wenzake kule South Africa kwa ajili ya kutoa dozi nono, kwa sababu ukiangalia Morrison chini ya kocha Didier Gomes da Rosa tunaona anafanya vizuri sana, ni miongoni mwa wachezaji ambao muda wote wanabadilisha matokeo wakiwa uwanjani. Dondosha maoni yako kwa kikosi hicho ambacho kimeweza kusafiri kuelekea South Africa. Unakitakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya Kaizer Chiefs ya South Africa? Dondosha utabiri wako hapo chini wa matokeo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.